Ebana, leo ni birthday ya Wema Abraham Isaac Sepetu ama Wema Sepenga maarufu kama Wema Sepetu, lakini pia na cheo cha Tanzanian Sweetheart ama Tanzanian Little Sweetheart. Ni cheo ambacho vile vile watu wamempatia kumpatia uniki wake, lakini pia hata Twiga vile vile ni jina lake ambalo watu wengi sana wanapenda kumuita hilo. Ana vyeo vingi na anafahamika sana Wema Sepetu kutokana na mambo ambayo anayafanya sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kama wewe ni star, kama ni kioo cha jamii, I mean, ina yale mambo ambayo unayafanya ndio anazidi kukuongezea wewe status ama anazidi kukuongezea wewe umaarufu. Well, sasa Wema bana, leo ni birthday yake, miaka ya hiyo 80 huko ndiko alikozaliwa. Lakini kuna kitu kidogo kimeleta utata kutokana na umri wake, kwa sababu ukiangalia Wikipedia ama kwenye biography yake, kwa sababu tunaona kabisa kuna mastaa wengi sana ambao historia zao zipo Google na ndio huwa tunazitumia sana katika kumu-identify mtu ama kumuelezea mtu kwamba background yake, amezaliwa wapi, amesomea wapi, ana umri gani, mama yake ni nani. Huwa vitu vingi sana tunavitazama huko. Kwa hiyo ikitokea kitu kidogo tu kilikosewa, ina maana sisi huku tunakuja kuambia watu kitu cha uongo. Kwa hiyo miaka yote hiyo kwenye Wikipedia ama biography ama historia yake Wema Sepetu kule I mean Google, inaeleza kwa maana ya kwamba Wema Sepetu alizaliwa mwaka 1988, ikiwa mwaka huu 2020 anatimiza miaka 32. Lakini leo imekuwa ni kitu cha tofauti kidogo, kwa sababu yeye mwenyewe ametuambia na amekiri kwamba ametimiza miaka 30 na sio 32, kwamba ile alikuwa amedanganya. Sasa kila mtu anashangaa kwamba imekuwa ni namna gani vipi, wakati Wema Sepetu wewe ulishawahi kushiriki Miss Tanzania 2006, na vigezo vya mtu mpaka kuanza kushiriki unatakiwa uwe na age ya miaka 18 na kuendelea. Sasa ina maana kama sasa hivi una miaka 30, Wema Miss Tanzania wewe ulishiriki ukiwa na miaka 16, au unajaribu kutuambia kitu gani? Unaona? Kwa mambo ni mengi sana ambayo mashabiki wameyasema, comment nyingi sana zikimlaumu Wema Sepetu kwamba kwa nini alidanganya. Na je, hayo mambo yanayoshughulika na Miss Tanzania, haya mambo inakuwaje? Huwa wanachukua vigezo gani au wanawaamini vipi watu mpaka kuwa register ama kuwasajili waweze kuanza hayo mashindano ama waanze kuingia kambini ikiwa hawajathibitisha umri wao kamili na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii issue imekuwa ni pana kidogo na imekuwa ni kubwa, kwa sababu kila mmoja amekuwa na jambo la kujiuliza kwamba why Wema Sepetu umefanya hivyo. Na yeye mwenyewe amethibitisha kwa kusema kwamba alidanganya. Kwa hiyo naye pia anajua kabisa kwamba iko kitu kilidanganya. Na mara nyingi sana amekuwa akizungumza kwamba ana miaka 32. Lakini kuna watu wengine wanasema kwamba miaka wewe Wema Sepetu, ina maana wewe kila mwaka una miaka 30. Mwaka jana ulisema una miaka 30, mwaka juzi ulisema una miaka 30, hata mwaka huu pia una miaka 30. Tukuamini vipi sasa? Kwa hiyo ina maana kama sasa hivi Wema ana miaka 30, ina maana alizaliwa mwaka 1990 na wala sio 1988. Well, ngoja moja kwa moja niende kwenye posti zake alizoziposti na caption zake, lakini baadaye nitakupitisha kwenye comment za waja ama wadau ama mashabiki kukujuza kile ambacho wamekiongea kuhusiana na Wema Sepetu, ujumbe wake wa kusema kwamba sasa hivi ana miaka 30 ila anaomba msamaha ama ameomba radhi kwa kudanganya kwamba kipindi kile alivyosema kwamba ana miaka 32. Na sijajua anasema kwa kudanganya kwa namna gani, kwamba anaomba radhi hata alivyodanganya kipindi hicho cha Miss Tanzania kwamba yeye alishiriki akiwa na miaka 16 sio 18, ama radhi kwa kuthibitisha kwamba ana miaka 32 ila ni 30, au radhi kwamba yuko na miaka 32 ila leo ameamua kusema miaka 30. Hakuna mtu anayejua. Ameposti picha tatu kupitia Instagram page yake, lakini pia hata Insta story pia amejiposti. Ngoja nikusomee hizi posti. Ameposti picha ya kwanza akaandika see I just turned 30 today, ya ukweli, alafu akaweka vimoji vya kama shut up, yani unyamaze usifungue mdomo wako. Hivyo hivyo nilichokisema ndio mimi nimekisema, kwa hiyo usiendelee kuongea. Kwa hiyo anasema kwamba amefikisha miaka 30 leo. Kwenye mabano akaandika ya ukweli, yani hii ndio ya ukweli. Ai bana. Nyingine akaposti pale akiwa na dress yake nzuri kabisa, kama sio rangi nyekundu hii inaenda kama kwenye umaruni, lakini hapana, hii ni red. Akiwa kwenye muonekano mzuri sana wa kupendeza kama inavyozoeleka watu kuwa na Na photoshoot maalum kwa ajili ya birthday zao. Akaandika 30 years old queen, I promised to say the truth on my exact day. September 28, 1990, I was delivered from the womb of Mariam Athman Sumbe. I am happy, I am happy, I am celebrating 30 years of my life. Akaweka vimoji pale, then mwishoni kwa akamalizia kwa kusema sorry I lied. Akaweka na vimoji vya kucheka kwamba ametimiza miaka 30, lakini akasema aliahidi kusema ukweli katika siku yake husika. Kwa huenda hiki kitu alikiplani siku nyingi sana kwamba ipo siku nitasema ukweli ili watu wakae wakielewa kwamba umri wangu sahihi ni upi, na alipanga kwamba siku ya leo ndo atazungumza ukweli ambao ni siku yake kumbukizi ya kuzaliwa. Akasema kwamba Septemba 28 mwaka 1990, kwamba mwezi wa 9 tarehe 28 mwaka 1990 ndio alizaliwa ama ndio alitoka katika tumbo la Mariamu ambaye ni mama yake anaitwa Mariam Athmani Sumbe. Akasema anafurahi ama ana furaha ya kutimiza miaka 30 katika maisha yake. Of course miaka 30 ni miaka mingi sana, umeshakula chumvi nyingi hapo. Kwa hiyo pongezi sana kwako Wema Sepetu, lakini utata ndio uko hapa. Akatuambia kwamba sorry I lied, akaweka na kimoji cha kucheka, yani kwamba anaomba radhi kwamba alidanganya. Lakini kuna posti nyingine akaiposti akaandika on to the third floor, happy birthday Wema. Sasa kwenye upande wa comment hapa ndo wengi sana wame comment yao ambayo wakaanza kusema he, jamani imekuwaje 30 tena? Mbona Wema Sepetu wewe una miaka 30 kila siku? Ina maana watu wanajiuliza ile Miss Tanzania ilikuwaje? Nimeona hapa comment ya Martin Kadinda akasema your beautiful dress comes from, akamtagi ameweka pale credit ya mtu ambaye alipata hiyo nguo ya Wema Sepetu. Danzak akamwambia you look 23, akaweka vimoji vya makopa na kimoji cha kama kofia hivi na cha star, kofia ya kikwini alafu na kistar. Danzak akamwambia kwamba unaonekana kama una miaka 23 hivi na sio 30. Paula Kajala akamwambia happy 34 birthday, yani ile katoka kwenye 32 katoka kwenye 30 akamwambia 34, lakini huyu unamuona kama ni ile hali ya utani. Lakini huyu mwingine akamwambia unataka kusema ulishiriki Miss Tanzania ukiwa na miaka 16? Jamani, vitu vingine havina hata logic mjue. Kwa hiyo anasema ina maana kweli wewe haukushiriki Miss, kwa sababu kama 2006 ulikuwa na miaka 18, ina maana mwaka huu kabisa bila chenga ungekuwa na miaka 32, na kama sasa hivi una miaka 30, ina maana 2006 wewe ulikuwa na miaka 16, na imekuwaje mpaka wamekuruhusu kushiriki hayo mashindano? Ina maana yani tuseme ulidanganya umri ama ni vipi? Huyu mwingine akasema kutoka 1988 hadi 1990, I say anyway happy 32 years madam. Huo ndio uongo, unatudanganya, sio 30. Akaweka vimoji vya kucheka. Mwingine akasema uligombea Miss Tanzania ukiwa na 16 years. Yeah, akanyosha mikono juu na akacheka. Mwingine akamwambia 1988 imegeuka 1990. Huyo akasema birthday yako ya 26 and the fabulous ulifanya kipindi kile umehongwa Morano na Diamond. He, kweli ni miaka 4 tu imepita tangu hiyo birthday. Diamond ana watoto 4, sasa wewe bado uko 30. Be real, tunakukubali hivyo hivyo na umri wako. Ukiniuliza mimi umri ni 33 ama 34. Jamani, huyu ndo amepandisha kabisa kwamba anakumbuka alivyokuwa na umri wa miaka 26 Wema Sepetu kwenye ile birthday yake. Alihongwa Morano na Diamond. Yeye ana kumbukumbu hizo kwamba kipindi kile alikuwa na miaka 26 na imepita miaka 4 tangu hapo, ikiwa sasa hivi Diamond ana watoto 4, yeye bado anasema yuko na miaka 30. Akamwambia be real kwa kile ambacho amekihesabu yeye tangu aanze kumfuatilia Wema, anajua kabisa kwamba Wema sasa hivi yuko na miaka 33 kama sio 34. Huyo huko anasema happy birthday Wema, bora yako wewe kila mwaka ni 30, huivukagi hii. Mwingine akasema you are 32, you were born in 1988. Mwingine akamwambia wewe bana unatufokea, wewe mwaka juzi si umetimiza 30 lakini aya happy birthday. Mwingine akamwambia umeyumba wewe saa hizi hata sikufikiri umekuwa mbaya. Mwingine akamwambia kwani wewe Wema unahesabu miaka kutoka juu kwenda chini au ni vipi? Huyu akasema mwili kupungua na miaka inapungua, au sio? 2006 niko standard 5, leo bado na miaka 30, utuache kutudanganya. Mwingine akamwambia Mwili kupungua una miaka mwili kupungua na miaka inapungua au sio? Mwingine akamwambia happy birthday mrembo wetu, huyu akasema imegeuka kuwa 90. Lo, ushazeeka na bado unapenda utoto, huna haya bibi wewe. Mwingine akamwambia kumbe huyu akamwambia sasa kama umri tu unatudanganya, tutaamini vipi kama hujakata utumbo? Huyu akamwambia ikumbukwe Mondi ni wa 89 na enzi za kudate Wema alikuwa kamzidi Mondi umri. Mwingine akamwambia kwamba happy birthday Wema, ila ulishiriki umisi ukiwa na miaka 16 na siku ya umisi tuliambiwa na miaka 18. Sasa imekahaje hii? Usimuige babu unyago wa Simba kwa uongo, sura itakuja kukumbua. Mwingine akamwambia 30 years kila mwaka, yani miaka 30 wewe Wema ni yani ni kila mwaka una miaka 30. Mwingine akamwambia kwamba Wema acha uongo, kila siku unashusha miaka. Lo, nakumbuka kipindi unakuwa Miss Tanzania nilikuwa darasa la 6 na nilikuwa na miaka 13 na wewe ulikuwa umemaliza form 4, na ulikuwa umemaliza form 4 ndo unagombea. Kwa hiyo mwenzetu ulimaliza form 4 na miaka 16, umisi wanakukubali chini ya miaka 18. Chini ya miaka 18. Haya mama, happy birthday. Comment nyingi sana, lakini wengine wakisema kwamba Wema hawamuelewi, imekuwaje kwaje hiyo miaka 30 sasa hivi wakati watu wanajua angekuwa na miaka 32 na zaidi. Mwingine akamwambia yani Wema kila siku na miaka 30, mwaka huu wa tatu bado unagandia hapo hapo. Happy birthday though. Say comment ni nyingi. Huyu akasema Wema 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 Wema, ka we mdada huogopi, unakuwa Miss Tanzania, mimi nipo darasa la 5 nao nipo 26 years bado wewe upo 30. Jamani hapana, tuandamane. Kondo hivyo bana. Lakini kuna comment nyingine, hii posti ambayo Wema Sepetu alisema I just turned 30 today ya ukweli. Nimeona kuna comment hapa ya Mengi, Jacqueline Mengi anasema, akamwambia happy birthday Wema Sepetu. Kuna Danzaki pia akamuisha akamwambia her birthday girls, wishing you all that you wish yourself and so much more, live long. Aunty Ezekiel aliweka vimoji vya kucheka tu. Sasa sijui ni kwa nini kacheka, kwamba hajamuelewa huyu rafiki yake au amefurahi kusema kwamba miaka 30 ukweli, au anajua kwamba rafiki yake anatudanganya, maana kucheka nayo inaashiria vitu vingi. Anyway, huyu Idris Sultan akamwambia 30 looks very sexy on you, yani kwamba miaka 30 unaonekana bado uko sexy. Nancy Sumari akamwambia happy birthday sweetheart. Aha. May you be blessed with all your heart desire. Welcome to the third floor. Mwingine akamwambia he 30 tena, yani anashangaa. Ken Sepetu akamwambia wow mama you kill it. Comment ni nyingi sana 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 sana, wengi sana mamwishi. Huyu mwingine akamwambia vile birthday ya mwaka juzi ndio ulisema umetimiza 30, au mie ubongo wangu hautunzi kumbukumbu vizuri, ila sio kesi madam Wema Sepetu. Happy birthday Twiga Body Kinanda. Mwingine akamwambia we muongo, so ulikuwa Miss Tanzania ukiwa na miaka 16 au? Hehe, I say comment ni nyingi sana, lakini kama umenisikiliza kwa makini hope utakuwa umenielewa kile ambacho nimekuelezea kwamba Wema Sepetu ameleta utata zaidi kwenye umri wake, lakini anakiri kwamba aliongopa. Hatujajua kama aliongopa alipotuambia na miaka 32 ama aliongopa vile vile. Anaomba msamaha kwa kuongopa kipindi kile alivyokuwa na umri, alivyokuwa anashiriki Miss Tanzania kwa sisi kuambiwa kwamba na miaka 16, miaka 18 while alikuwa na miaka 16. Anyway, mtazamo wako uko vipi? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.